Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi katika tafakari ya neno la Bwana tunaanza kwa kuliangalia somo la kwanza. Hapa tunakutana na Mungu kupitia nabii Yeremia akifananisha nyumba ya Israeli na udongo wa mfinyanzi ulioko mikononi mwake. Kama mfinyanzi awezavyo kufanya chochote na udongo aushikao mkononi mwake, ndivyo ilivyo kwa wana wa Israeli. Wao ni kama udongo mikononi mwa Mungu, na hivyo aweza kuwafinyanga kufanya chochote juu yao. Maneno haya yanaonesha nguvu alionayo Mungu kwa mwanadamu. Hivyo basi yatubidi kuwa pole mbele ya Mungu, tuwe wanyenyekevu mbele ya Mungu, tujue kwamba sisi ni udongo tu, mfinyanzi mikononi mwa Mungu, na hivyo tuache kujivuna na kujiamini kupita kiasi. Tuache pia na ubabe jamani. Kama tunayo madaraka leo, tujue kwamba kesho, kesho kutwa yatakwisha tu, tena yataisha kabisa, yatakuwa ni sifuri tu. Kama tunazo nguvu, tujue kuna wakati nafika naisha. Tujue, waulize tu wazee ambao wana miaka 80, wao watakuuliza jinsi walivyokuwa wanaruka sarakasi, wanatumia nguvu. Wakati mwingine hata wapo wanaume wengine walikuwa wanapiga wake zao kwa nguvu, lakini sasa hivi hawezi hata kunyanyua mkono. Yaani nguvu zimeshaisha. Yaani tujue sisi ni, tusijivune. Kama una cheo na kitu chochote usijivune sasa hivi, kwa sababu hivi ni vitu tu vidogo sana. Yaani sisi ni udongo tu, tuwe wanyenyekevu. Usijivunie madaraka madogo madogo. Pengine ni kama tuashumu kama wewe ni polisi, mwanajeshi, usijivune na kuwa babe kana kwamba sisi si udongo. Sisi ni udongo. Sisi ni udongo tena mikononi mwa Mungu. Tujue Mungu ana nguvu sana. Wewe dada, wewe msichana ambao pengine unajipamba, usiringi kiasi cha kuona kwamba wewe ni kila kitu. Ujue kabisa Mungu ni kila kitu. Wewe utambue ni udongo. Ujinyenyekeshe mikononi mwa Mungu. Watu tunaofanya kazi ofisini tuwe tayari kumpokea kila mtu. Tuache kuongea vibaya vibaya jamani. Tusifanye kana kwamba ulimwengu wote upo mikononi mwetu. Sisi ni udongo tu. Tuwe wanyenyekevu. Usiwajibu watu vibaya kazini. Mtu anakuja ofisini unajibu vibaya tena kwa majivuno, tena hata uongee naye wala msemeshi. Unatembea tu kwa majivuno kupita mbele yake, yani kana kwamba unamuonyesha yani mimi nimeajiriwa, mimi si mtu wa kuchezea. Hivi vyote vinaisha. Ongea vizuri. Ikiwa pengine daktari, nesi huko, wagonjwa wanakuja, ongea vizuri. Wanafika, ongea nao vizuri. Wafarijiki kwa maneno yako. Tambua sisi tunahitajiana. Sisi ni udongo tu. Mwenye nguvu na mamlaka na madaraka yote ni Mungu. Kwa hiyo ikiwa umepewa cheo, una kitu chochote unachokifanya, kazi yote unayofanya, iwe ni mafanikio, kuwa mnyenyekevu. Tulia, ishi na watu vizuri. Somo letu la Injili tunakutana na Yesu akiendelea kuelezea namna ufalme wa mbinguni ulivyo. Anatumia mfano wa juya lililotupwa baharini na kukusanya wa kila aina. Na mwishowe mwenye juya atachambua walio wabaya na kuwatupa nje. Hili linahuzunisha sana, hasa endapo kati yetu tutakuwa ni miongoni mwa hawa wadogo ambao tutakuwa hatutakiwi, tutatupwa nje, yani wale ambao hatuhitajiki, yani tunatupwa nje. Hii ni mbaya sana. Tena kukataliwa na kukanwa kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe ni mgeni. Sasa sijui tutakimbilia wapi? Mazingira pengine ya mbinguni unakataliwa na Mungu, hauhitajiki. Utaenda wapi? Wapi tutakapoomba msaada? Kwani kila mtu pengine ataonekana kuwa mgeni kwetu. Basi tujitahidi jamani, tuishi vizuri. Siku hiyo ya mwisho tutakuwa sehemu gani? Lazima ujiulize, hivi nitakuwa wapi? Mungu akinikataa, akinitupa nje, nitaenda wapi? Sasa ukitupwa nje utaishia kuteseka tu, kwani hujui utakapopata msaada. Sisi tuishi vizuri ili Mungu atuchague, tuwe wema, atuchague, tuishi kinyenyekevu. Tukiendelea kutambua yeye ndiye mfinyanzi mkuu, ndiye anayetufinyanga sisi. Tumtii, tushike sheria zake ili tuweze kuwa safi, atukaribishe kwake. Tusije tukachambuliwa, tukatupwa nje, tukaonekana sisi hatufai. Tukitenda matendo mema ni kwamba Yesu atakuwa rafiki yetu, na hii itatusaidia kupata wa kukaa naye siku ya mwisho kwenye haya mazingira mageni ambayo sisi pengine hatujawahi kufika, na tunajua hatujawahi kufika. Tuwe watu wema, tuishi vizuri. Kwa sababu hivyo ndivyo vigezo na masharti vya kukaribishwa, kuonekana wema na kukaribishwa na Yesu. Tuombeane. Wale ambao mna vikazi vyenu, mna mafanikio kwenye maisha, wale ambao Mungu amewabariki, jamani, unyenyekevu ndiyo mlinzi wetu. Unyenyekevu ndio mlinzi wetu atakayetusaidia tuweze kuishi vizuri, ili tuweze kuchaguliwa, tuweze kuchambuliwa, tuweze kukaribishwa mbinguni.
Ishi vizuri. Na kuomba, ikiwa una kitu chochote, ikiwa una mafanikio yoyote, ikiwa una kazi yoyote, ikiwa unafanya chochote, ikiwa una uzuri, una urembo, sijui wewe ni handsome, sijui vitu gani, na kuomba vitumie vyote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, vikupeleke mbinguni. Tambua wewe ni udongo tu, kama tulivyoona kwenye nabii Yeremia. Sisi ni udongo tu, tuko mikononi mwa Mungu na Mungu anaweza kufanya chochote. Tunyenyekee chini ya enzi ya mkono huu wa Mungu ili aweze kutunyanyua kwa wakati wake. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.